Tumia Bima Pap kwa kupiga nyota 150 nyota 51 alama ya reli, au kwa WhatsApp tuma neno Bima Pap kwenda namba 0764166066 ujipatie bima.
Bima Pub, urahisi wa maisha.
Mimi Mbunda BM, karibu sana kwenye updates za burudani za Mwananchi Digital. Msimu wa tuzo za BET wa 2023 huenda ukawa ndio msimu bora zaidi kwa kizazi kipya cha mziki, kuanzia wasanii mpaka mashabiki kwa ujumla, kutokana na upekee ulioonekana kwenye tuzo hizo. Usiku wa kuamkia Jumatatu Juni 26 mwaka 2023 umekuwa ni wa tofauti sana kulinganisha na miaka michache nyuma kwa mambo yaliyotokea kwenye tuzo hizo. Asilimia kubwa ya wasanii wa kizazi kipya ndio ambao wameteka vichwa vya habari baada ya kutumbuiza kwenye jukwaa hilo na wengine kupata tuzo kwenye vipengele mbalimbali. Lakini habari kubwa hasa ambayo imefurahisha wasanii na mashabiki wengi duniani ni ule muunganiko wa kundi la Migos baada ya kipindi cha takriban mwaka mzima kutoelewana kwa sababu mbalimbali ambazo hazikuwekwa wazi. Ikumbukwe Novemba Mosi 2022 kundi hilo lilimpoteza mmoja wao aliyefahamika kwa jina la TakeOff baada ya kupigwa risasi huko Houston, Texas nchini Marekani akiwa na umri wa miaka 28. Migos walitengana bila kutoa taarifa rasmi mwaka jana mwezi wa 10 kwa kile kinachodaiwa kuwa ni usaliti na dhuluma baina yao, japokuwa taarifa hizo hazikuwahi kuthibitishwa na yoyote kati yao mpaka pale mmoja wao alipokutwa na umauti. Offset na Quavo ndio walibaki kwenye kundi hilo na walikutana mara kadhaa bila maelewano baada ya kifo cha mwenza wao, ikiwemo kwenye tuzo za Grammy Februari 7 mwaka huu, ambapo watu waliingilia kati ugomvi huo na kufanya wawili hao kutopigana. Tuzo za BET Awards zilizofanyika usiku wa kuamkia leo zimewaleta pamoja wawili hao kwa ajili ya kutoa heshima kwa mwenza wao ambaye ameshatangulia mbele za haki. Dakika 4 na sekunde 59 ziliwatosha kabisa kuonesha heshima hiyo kubwa ambayo ilinyanyua ukumbi mzima uliojaa watu maarufu kutoka pande zote za dunia. Ukiacha hilo, wasanii wengine ambao walipata nafasi ya kutumbuiza katika jukwaa hilo la tuzo ni pamoja na Davido kutoka Nigeria, Mulatto, Lil Uzi Vert, Swizz Beatz na wengine wengi. Tukio lingine la kipekee ambalo lilitokea usiku huo ni pale ambapo mkongwe kwenye mziki Busta Rhymes alipopokea tuzo ya heshima kutoka BET, ambao watu wengi wameonyeshwa kufurahishwa nalo, sababu kwa miaka 37 sasa mkali huyo amekuwa akihudumu kwenye kiwanda cha mziki nchini Marekani. Updates za entertainment, burudani. Mimi naitwa Mbunda BM, hii ni Mwananchi Digital. Till next up.